Tumetoka mbali na yeye. Bishop Kundi, rafiki yangu. Mimi niwaambie, na hata patron wa kanisa hii, mimi nimefika kwa mwaliko wa Askofu Bundi sababu ya urafiki, Marete na wale viongozi wengine tumekuwa tukifanya kazi nao kwa karibu sana. So mimi watu hapa Mikunguni umesikia, na sina mengi ya kuongea sana sasa. Mimi I am happy to be associated with this church. Pale imefika, huyu mtu wenu anaitwa Marete. Unajua wakati walienda kuona naibu wa rais akawapatia milioni 2 ya kuleta hapa, akakuja kaniambia, sasa wewe utatoa kitu na umefutwa kazi namna gani bwana? Yaani hatuna huruma. Nikamwambia waachana na hayo maneno. Kama nilisema kanisa lazima tujenge, Mungu amenibariki na njia nyingine, na wacha sasa mimi niwekelee sababu iende ikafanye kazi ya Mungu. So nimekuja kuona nini vile mmefanya, and I am very grateful, na tutasonga mbele. Ya mwisho, naibu wa rais, karibu Meru, na sisi watu wa Meru, nirudie na niongezee vile Kiraitu anasema. Sisi tunampenda rais, tunampenda, na hii serikali ni sisi tulitafuta. Kwa hivyo sisi si wajinga kuanza kuongea ama kuanza kutoka ama kusema nini. We fought for this government. So we are there. So hata bibi mwingine akikujwa, kile tutaomba ni hiyo heshima tu ile Kiraitu amesemea bibi ya mtoto, mama ya mtoto, mtoto wa yule bibi wa kwanza afanye nini? Aheshimiwe. Kwani kuna makosa kusema hivyo? Hapana. So that is all what we ask for. Nobody has any problem. But I want to remind you, the people of Meru, when the DP is here. Mheshimiwa Naibu Rais ametusaidia sana. Mimi wakati tulikuwa naye kuna siku alinipa pressure sana. Sababu ile mambo ya waiver ya coffee debt, ile memorandum cabinet ya kupeleka kusema tuondoe madeni ya watu wetu wa kahawa ilikuwa inafanywa na ministry yangu na ministry ya kina Kiburi. Kaniambia, kanipa ultimatum, kaniambia cabinet ya kesho kama hiyo haiko hapa tukubaliane, wewe usifike kazini because watu wetu lazima wasaidike. I want to affirm and confirm to you that it means well for our people, is a symbol of the unity of this region. Na niwaambie hakuna maana ya kuogopa kusema ukweli ukweli. Na rais, naibu wa rais, nikukumbushe yule ako hapa, uende usome katiba ya Kenya kifungu ya 5 kinaongea about the territory of Kenya. Article 6 inaongea, inasema the territory of Kenya or on this defines, Article 6 talks about the different governments within the greater society of Kenya. Ikasema Kenya ni territory ambayo iko divided na first schedule ya katiba. Ukienda first schedule ya katiba utakuta ndio list ya counties zile zote ziko Kenya, na Meru is county number 12 na zile zingine. So wakati tunasema na katiba imesema all governments are distinct but must work in and distinct but must work closely and in cooperation. It is to affirm that tukiwa hapa serikali yetu ya Kenya ni yetu sisi sote, tuko hapo na rais anaendelea kutufanyia mambo mazuri. Kwa hivyo tutaunga serikali mkono, tutaendelea namna hiyo, na vile Kiraitu Mheshimiwa Gachagua amekuambia, wacha mimi pia nikuongezee kingine kile utakumbusha rais. Unajua wakati nilikuwa kwa area, kuna ingine nilikuwa nampa stress kumkumbusha yale mambo tulisema wakati tulitembea kwa kuomba kura. Number 1 ni confirm vile Mwindu na wengine, sababu a month, less than a month before the election alisimama mwenyewe akasema 6 months before tukiingia kwa serikali, hiyo design ya mambo ya Tharaka Nithi Itaweza kutengenezwa, na kwa hivyo tunataka mkumbuke hiyo design, hiyo Tharaka Nithi inaendelea kuwa watu wetu, and it's really unfortunate we lost 12 lives yesterday, people from Meru. So ikumbuke, najua zile shida zimekuwa Tharaka Nithi, tufanyie nini? Tutengenezewe hapo namna gani? Ya mwisho, I want to appreciate our viongozi wa security wako hapa, sababu ya kupigana na mambo ya insecurity, but also reminding as we continue fighting bandits, Igembe North continues to be an ATM ya bandits kuya kuchukua ng'ombe na kwenda. Last evening jana ng'ombe zilichukuliwa 170, lakini nimeongea wanaume anafanya kazi mzuri sana, zingine zimekuwa recovered na kuna watu watano walipigwa risasi, watatu wako Maua Hospital na mmoja hako Guardian Hospital na mwingine alikufa. So waume, endeleeni na kazi nzuri, sababu I know I've been talking to you na mnaendelea. Kwa hivyo, naibu wa rais, tukiweza kuongezewa usalama na zile NPR tutaendelea kufurahia. Kwa hivyo asante sana, karibu Meru, sisi tuko loyal, na hata mimi nimerudi village. Sasa masikio ya ground ndio hiyo story. Nimetoka Igembe North nikaambiwa, nikasema wacha niseme ama namna gani? Otherwise ambia rais tunaendelea marafiki, tutafanya, we continue supporting him because we must support him to deliver on the promise that he made to the people of Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.